Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Watukufu watazamaji wa channel yetu ya Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, tukiendelea na darsa zetu kwa lengo lile lile la kukumbushana na kupeana faida katika maisha ya dini yetu kama alivyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Leo tukiendelea na jambo hilo, nataka nielezee jambo muhimu sana la kuhifadhi au kuchunga na kutekeleza ahadi, kwa sababu kama tunavyojua Uislamu ni dini iliyokuja kwa ajili ya maisha. Yaani Uislamu umeletwa kwa ajili ya maisha yetu sisi. Kama vile kitu kinavyojulikana, ukienda kununua chochote, hata hiyo simu yako au TV yako au redio yako, kunapewa kijikaratasi kinachojulikana kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza catalog. Ile katalogi ina maisha marefu ya kifaa au chombo ulichonunua, lakini pia mle mle unaonyeshwa maisha mafupi. Sasa ukitaka maisha marefu ya chombo chako, basi ufate kile kilichoelezwa mle ambacho kinakufahamisha wewe juu ya urefu wa maisha ya kile chombo chako. Na endapo utayakiuka maelekezo yale, basi kile chombo kitakufa mapema na hakitokupa faida inayotarajiwa. Ndio Uislamu kwetu sisi. Maisha yetu ya katalogi yake ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haukuacha kitu chochote na umetubainishia kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni tunasema juu ya katalogi nyeupe kabisa katika mafundisho yake. Sasa leo nataka nizungumzie habari ya kuhifadhi, kuchunga na kutekeleza ahadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi zenu kwa sababu ahadi zitaulizwa siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na somo la ahadi ni pana sana, lakini kwa dakika chache hizi leo nataka nichukue sehemu ndogo ya ahadi, nayo ni nini? Siri, kuhifadhi siri. Leo imekuwa ni matatizo makubwa sana. Unaweza kuwa na rafiki yako, kipenzi chako unayemwamini, uliomweka katika moyo wako, na kama kawaida mwanadamu huwa akafikwa na changamoto na majanga mazito yakamuumiza, lakini kuna mambo mengine yanakuwa ya ndani kabisa, yanafedhea sometimes, lakini ndio yashakupata au vitu kama hivi, hata kuchunga maisha yako ukawa jambo unalo ndani ya moyo wako, ukaona lazima nimpate mtu nimtapikie naye apate kunihifadhia jambo lile. Ukamuuliza, bwana, mimi na jambo nataka nikwambie ndugu yangu, nihifadhie. Mwanadamu au akisema huwa kidogo anapata relief ya maisha yake kuliko ikiwa nacho kitu ndani kwa ndani kinamuumiza. Anaweza ukamwona mtu tu anakonda, wakati mwingine akafa akapata wazimu, kwa sababu ana mazungumzo mengi sana. Kama wanavyosema wanachuoni, innamal kalamu la fi fuad, maneno ya kweli ni yale ambayo mtu ameyaweka katika kifua chake kuliko haya ambayo kwamba tunayatamka kwa ndimi na vinywa vyetu. Maneno ya kweli ni yale mtu anayo ndani ya nafsi huko, yanamuumiza wakati wote. Kwa hiyo kuna mengine unaweza ukayaweka, lakini kuna mengine lazima uyaseme. Lakini utasema kwa nani? Unamtafuta yule mtu wako unayemwamini, rafiki yako, kipenzi chako, mwandani wako, ukamwambia, bwana, nakwambia maneno haya lakini ni siri, usimwambie mtu. Sasa hili jambo lilikuwepo hata enzi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa naye mtu wake wa kumhifadhia na kumfichia siri zake, na si mwingine ni yule Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa ndo mficha siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna hata sisi kuwa na mtu ambaye kwamba anatufichia siri zetu. Sasa hapa leo nataka niongee na yule mtu ambaye kwamba tunamchagua tuhifadhie siri zetu. Lakini hadithi nitakayoitumia ameipokea Imam Muslim kuonyesha umuhimu wa siri. Leo ni kati ya mtu na mkewe, au kati ya mume na mkewe, au mke na mumewe. Kwa nini tunaitumia hadithi hii? Kwa sababu pale kuna urafiki mkubwa sana kati ya mtu na mkewe.
Ndio marafiki hasa kuliko mtu na rafiki yake kazini au yule aliyosoma naye au wanaokutana maskani au wapi au wapi. Lakini siri za mke hasa zinatakiwa zihifadhiwe na mume, na siri za mume hasa zihifadhiwe na mkewe, kwa sababu nyinyi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku anayemwozesha binti yake Mama Fatima radhiallahu ta'ala anha kwa ndugu yake Ali bin Abi Talib, alimpa wasia akamwambia, hudha, yani mchukue huyu. Au kuna riwaya nyingine inasema innaha laka, huyu Fatima ni wako wewe, lakini ala an tuhsina suhbataha, juu ya kufanya vizuri urafiki wake. Yani alikuwa anamaanisha kwamba huyu nakuozesha, achilia mbali kuwa ni mkeo, lakini ni rafiki yako. Na hiki ni kitu cha msingi, inshallah siku moja tutaelezea. Sasa hivi ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu kati ya mume na mke hakuna urafiki. Urafiki unakuwa haupo, imebaki ile huyu mume wangu, huyu mke wangu. Lakini kumbe kati ya mume na mke kuna kitu cha msingi sana, nayo ni ile suhba, kama hapa anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali bin Abi Talib siku ile anamwezesha mwanawe au binti yake Fatima, innaha laki ala an tuhsina suhbataha, huyu ni wako, lakini cha msingi na kuhusia juu ya kuwa naye rafiki mzuri. Sasa katika hilo ndo kama tulivyosema, mtu hasa rafiki yake wa kweli mwandani wake ni mkewe, na mke mwandani wake rafiki yake msiri wake ni mumewe. Sasa msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yetu ya leo, anasema haya, anasema inna min asharri nnasi manzilatan yawma alqiyama arrajula yufdhi ila almar'ati wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Ya salam, anasema hakika mtu mwenye adhabu kali atakayeadhibiwa sana siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayewekwa daraja mbaya ni nani? Ni yule mtu ambaye kwamba anakuwa na mkewe usiku au mchana, wakabadilishana siri zao, hata lile jambo la usiku la kuingiliana kati ya mtu na mkewe, kisha huyu mwanamme huyu au huyu mwanamke akaja kutangaza siri za mumewe, au mwanamme akatangaza siri za mkewe, kwa maana ya kumfedhei. Mimi jana nilikuwa na mke wangu kadha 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 kadha, au jana nilikuwa na mume wangu kadha kadha. Hivi vitu sasa hivi vimekuwa ni vya kawaida. Wanaume wakikaa maskani wanatoa siri za wake zao, na wanawake wakiwa maskani na mashoga zao wanatoa siri za waume zao. Imekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Yaani nyumba ile milango na madirisha na mapazia na roof hazina faida yoyote. Yaani mtu kajifungia na mkewe au kajifungia na mume, wala usio na wasiwasi, wacha wajifungie tu. Lakini yote yaliyofanyika huko asubuhi ukiyataka yapo katika magazeti, na kama siku hizi kuna mambo ya social media, hii mitandao, habari zote. Na hapa ndo sababu ya kusema jambo hili. Sasa hivi mitandao haina, yani watu wanakuwa na hizi simu na mablog haya, kitu kikubwa kabisa huko ndani ni kutoa siri za ndani kabisa ambazo kwamba ni zenye kufichika. Hili ni jambo baya sana. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu muovu, mtu mbaya, mtu atakayeadhibiwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba anakuwepo na mkewe kisha kesho akatoa siri za mkewe, au anakuwa na mumewe kisha akatoa siri za mumewe, maskani au barabarani au kupitia magazetini au kupitia katika mablog au kupitia katika mitandao. Hili ni jambo baya kabisa. Mwenyezi Mungu amelikataza kupitia katika kinywa cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio uungwana, sio uungwana kabisa. Uungwana ni kuficha siri. Ndio aliposema mmoja katika wanachuoni wa zamani akasema, sudurul ahrari quburu al asrari, sudurul ahrari quburul asrari, yani mioyo ya waungwana ndiyo makaburi ya siri za watu. Ili ukitaka kumjua nani muungwana na nani ni mtwana ambaye si muungwana, mtizame tu katika suala zima la mambo ya siri. Kwa hiyo ukimwona mtu anaficha siri, ujue huyu ni muungwana. Na ambaye anaropoka ropoka, mtu akubeuka beuka, hata hajaulizwa anasema, huyo ni mtwana, huyo ni mtu mshenzi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sifa hiyo. Mmoja katika wanachuoni Na huyu sio mwingine ni tabi'i Saidna Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na maneno yake anasema hivi, asuduru au iya, yani hii moyo ni makasha, makasha, wal alsina wal afwah akfaluha, na vinywa hivi ndio makufuli ya hayo makasha. Wal alsina mafatihuha, na hizi ndimi zetu ndio funguo. Kwa hiyo tuna ulimi ni ufunguo, sawa? Haya, mdomo ni kufuli, lakini moyo ndio kasha. Nikisema kasha ni ile self ya kuhifadhiwa vitu vya thamani. Akasema maneno haya na nimalizie darasa yangu hii ya leo, akasema faliyahfadh kullu insani mafatihaha, kila mmoja ahifadhi mafatiha sirriha, ahifadhi funguo za siri zake. Manake usio unapenda kusema sema kila wakati maneno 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 tu, hata hujaulizwa wewe unasema mimi nilikuwa na mtu fulani. Tena siku hizi kuna hilo jambo, wanawake wana kawaida yao wakikutana, "Eh bwana, vipi una kifua?" Hilo neno wanaanza kama kawaida, una kifua, na mwanamke tena kwamba nina kifua cha mbele na cha nyuma. Basi akiambiwa hapo mtu anasema we, anamwaga tu maneno hata yasiyotakikana. Mungu amelikataza inna, kwa maneno ya Mtume, inna min asharri nasi manzilatan yawmal qiyama. Chukua hapo, huyu mtu ataadhibiwa sana siku ya Kiyama. Tena katumia neno ashari, kuna shari na ashari. Waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua tofauti ya vocabulary hizi mbili. Kwa hiyo tuhifadhi siri zetu, lakini hata mimi na wewe ambao tunaopenda kuwapa watu siri, mtizame nani wa kumpa siri. Ndio kwa sababu na sasa hivi dunia imeharibika, haina maadili mema, tabia hatuna, hakuna kuaminiana, hakuna kutekeleza ahadi, watu wote tunafanyiana khiana na kuhusudiana. Basi kila mmoja anapenda ajue siri ya mwenziwe. Wewe tizama nani wa kumpa siri. Ndio mwana mmoja akasema, asiru ma lam yatajawaz shafatai, siri inabaki kuwa siri muda ya kuwa haijatoka hapa katika kinywa chako, ndio itakuwa siri. Jitahidi mwenyewe uhifadhi siri zako. Hata kama itakumaliza itakuua, basi umpate mtu makini kweli kweli. Jiachie mwenyewe siri yako, uhifadhi wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa darasa hii yule msiri wako ujue naye ana msiri wake. Msiri wako naye ana msiri wake. Unaona mwenzangu huyu ndo wangu wa siri, utampa naye ataenda kumpa siri hiyo, itakwenda kule, hatimaye hakuna ulichokifanya, kitakuwa kipo mitaani, kipo magazetini, kipo mitandaoni, kipo katika ma TV. Unashangaa tu habari umezifanya wewe mwenyewe usiku, mchana, zote ziko hadharani. Cha msingi Mwenyezi Mungu anasema wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi mnazopeana, kwa sababu ahadi hizi zitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie sisi ni wenye kuyasikiza maneno na tukafuata yaliokuwa mema. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.